Karibu sana kijana wangu, naona leo umekuja na mawazo mengi sana. Sijui nikupatie kinywaji gani?
Hapa nilipo mzee Ochu sipo sawa kabisa. Naomba unipatie pombe ambayo ni kali kuzidi zote, kiasi kwamba nikinywa ifute mawazo yangu yote.
Hebu ngoja kwanza, kulikoni? Leo kwa nini unataka kunywa pombe nyingi hivyo wewe? Unajua pombe nyingi ni mbaya kwa afya yako.
Kwangu mimi mzee wangu sioni kama ina shida yote kwangu, kwa sababu pombe ni sehemu ya starehe na maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo naomba unipatie tu kama kawaida.
Lakini unataka nikuandalie ya baridi au ya moto au nikupatie wine?
Wine hapana, nimeshatumia sana wine. Nilikuwa nataka nipate kitu kama spirit hivi.
Kama ni spirit, itafanya mdomo wako utakuwa unausikia mchachu muda wote. Au nikupatie na limao kidogo au ndimu hivi kidogo ikusaidie kuchachusha mdomo usije ukajisikia vibaya.
Okay, ni sawa, lakini ningependa kukuuliza, wewe unafungua ofisi saa ngapi na unafunga saa ngapi, na vipi kuhusu weekend, wewe unafungua muda gani?
Ujue hizi kazi zetu ni kama mchezo wa mdumange. Yaani hapa ni kama una beti vile. Ikiwa katikati ya wiki huku wateja wanakuwa ni wachache kwa sababu tunajua watu wanakuwa kazini. Kuanzia Jumatatu, Jumanne wateja ni wakoteza koteza hivyo hivyo, wanakuwa sio wengi. Lakini weekend hapa ndo burudani, watu wanakuwa ni wengi sana yani. Unaweza ukapata kuanzia wateja 30, 40 mpaka wateja 50. Lakini katikati ya wiki ni pagumu sana. Mimi huwa nafungua saa 2 asubuhi nafunga mpaka saa 4, nategemea kama kuna watu wengi nawahi nachelewa kufunga, ila kama kuna watu wachache nawahi tu kufunga mida saa 1 tu nishafunga hapa.
Kama ni hivyo basi ni sawa, mimi nitakuwa mteja wako mkubwa sana. Basi nitakuwa nakaa hapo kwenye hiyo meza pembeni, utaniletea hapo vinywaji vyangu, sawa?
Basi ni sawa. Mwarabu leo umepoa leo. Tajiri umepoa leo, umewaka sana Mwarabu leo, umewaka sana, umependeza.
Ah, wewe kizee una mambo mengi sana bana. Hebu nipatie vitu vyangu mimi hapo ninywe sasa hivi hapo.
Karibu sana bosi wangu, nimekuletea kitu chenyewe cha baridi. Yaani leo utaenjoy, spirit ni kali mno.
Asante sana mzee wangu. Naona umeniandalia na mayai pembeni. Ah, you are such a heart-kinded man.
Thank you very much. I'm not such a heart-kinded man, lakini niliona bana unapotumia spirit, unajua spirit ni chachu mno, kwa hiyo nikaona kwa nikuchukulie kidogo na kayai pembeni, ukiwa unagusagusa huku unapata utamu, kunapata uchungu, sio mbaya.
Kwa jinsi ulivyo ni karimu wewe mzee, wewe niambie unataka kutumia kinywaji gani, mimi nitakulipia.
Mi ukinipatia soda tu inanitosha. Mi soda tu inanitosha mzee wangu. Yaani mi nauza vinywaji vikali lakini sijai kuonja hata siku moja. We naogopa mno mimi.
Wacha kunichekesha wewe mzee. Yaani unawezekana vipi ukawa unauza kitu alafu wewe ukitumii? Unajua inashangaza sana hii. Eh? By the way, anyway, hamna shida. Wewe tu unaweza ukachukua soda unayotaka, mimi nitailipia.
Kingine tu sasa kukuambia, yani hapa kwangu wanakujaga mabinti wazuri jamani, wazuri wale mabinti sio watokeaga wapi wale, si ni Wasinza au ni wa wapi? Ya mabinti ni wazuri, pisi zimenyoka sana. Yaani kwa ukija kwangu hapa, kama ni mtu wa wanawake utaenjoy sana.
Usiniambie, maana mimi ndio ugonjwa wangu. Nikiona mimi mwanamke mweusi ananichanganya kabisa yani. Kwa hiyo nikija hapa nitakuwa napata pisi za kunyoka hapa eh?
Aswa, ukitaka pisi ya kunyoka hapa ziko nyingi sana, lakini inabidi uwe makini sana. Wengi ni wa mjini huko watakuja kuibie. Kuwa makini sana.
Okay sawa, wewe endelea na kazi zako, acha mimi ninywe zangu kwanza hapa niweze kujiliwaza, maana mawazo mengi tu hapa.
Basi ni sawa Mwarabu, kama utakuwa unahitaji kitu chochote basi usite kuniita, niko hapa tu nakuhudumia.
Habari yako we mzee, utakuwa na smart jini hapo?
Bila shaka binti yangu, yani smart gin zipo za kutosha mno, yani ni wewe tu utaniambia unataka smart gin kiasi gani nikupatie. Unaweza ukaketi hapo nikakupatia.
Basi fanya haraka mzee wangu, sina muda wa kupoteza, kuna mahali natakiwa kwenda.
Yaani kama ulivyosema mzee wangu, hii pisi nimeielewa kweli yani. Vipi utakuwa namba yake au unamfahamu hata jina?
Ndio namfahamu, anaitwa Maria. Ila naona kijana ameshaanza kulewa sasa. Hivyo wewe kweli kutoka na wewe mwanamke unamjua vizuri?
Ah, sijalewa mzee wangu, usema nimemuelewa aisee, dem kanyoka kweli yani. Ah, wewe ni mteja wako wa mara kwa mara anakuja hapa?
Ndio, ni mteja wangu mkubwa sana. Yani huyo binti anakunywaga majagamasta yale makubwa makubwa yale, anakunywa visungula hata 40 kwa siku. Yule mwanamke yule jamani, yule kama dragon.
Ukimkuta anavuta shisha, yani anatoa moshi mpaka kwenye pua. Hiyo sio mwanamke wa kuwa naye, ni hatari sana kwa afya yako kijana wangu. Sikushauri kabisa pale.
Mimi napita mara moja tu mzee wangu. Ah, wewe subiri nikwambie, acha kuwa na mambo ya sijui mwanamke, kila mwanamke hapa mjini kapagawa. Ah, wewe hapa sikia, nenda kampatia pale Jaga Master moja pale. Eh, sasa mwanamke mzuri kama wewe anatumia smart gin kweli kisungula? Mimi naenda kwenye meza yake sio muda mrefu hapa. Nishamuelewa mimi.
Dogo, acha kupagawa na umbo la nje, yani za ndani kabisa, za ndani. Mimi sikia huyu demu ana umeme huyu, atakuchanganya kuambukiza umeme.
Oya, sasa sikia mwanangu, fanya hivyo basi. Wewe nisogezee kwenye ile meza ile, afa kuuliza nani kakuagizia, mwambie mimi ndo nimenunua hapa, sawa? Eh, fanya hivyo, mimi ndo naenda sasa hivi hapo kwake.
Nadhani umenielewa mzogo wangu, nishakwambia ukweli. Huyu mwanamke na umeme, yaani ni stori za ndani hapo zinatembea huku mtaani, kila mtu anamfahamu huyu binti. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kama ikikulazimu kwenda kulala naye, basi jitahidi kuvaa kinga usije ukapata madhara, sawa? Lakini usije ukasema sikukwambia, nishakwambia kabisa. Haya, nishamaliza ya kwangu.
We mzee, mbona hata kunichanganya? Mimi nimekuagiza smart gin, lakini nashangaa umeniletea Jägermeister. Vipi tena?
Ni kweli binti umeniagiza Smart Gin, lakini kuna ofa imetoka kwa huyo kijana hapo Mwarabu huyo. Ameamua nikupatie Jägermeister moja.
Ah, mchumba, unaona vipi tukia tukajumuika wote hapa kwenye meza moja? Itakuwa vizuri sana.
Hii jamani, kweli asante sana mkaka, nakuja sio muda hapo.
Nimefurahi sana kukuona, you know? Moyo wangu umesaujika sana.
Mi pia inaonekana umeanza kunywa muda mrefu, maana unaonekana umeshaanza kulewa.
You know, mimi nimelewa, wewe ukiniangalia mimi nimelewa. Amna, hizi ni motion tu, hata usichanganyikiwe na muonekano. Kwanza by the way, nimependa sana kampani yako. Labda tungeweza kuongozana kutoka hapa tukaenda kwangu, au ulikuwa unasemaje?
Aku, ha, we kaka, hivi hivi bila pesa, umenichukuliaje kwanza?
Sikia wewe mwanamke, mimi pesa kwangu ni kitu kidogo sana. Naweza nikakupatia hata milioni 50 kwa siku moja. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa, sawa? Mimi nataka tuwe tukaenjoy, eh? Wewe huoni la kuwa na mwarabu kama mimi? Alafu kwa nini binti kama wewe mrembo hivyo, eh? You know? Binti mrembo kama wewe unakuwa unaagiza kisungula smart gin? Hizo ni pombe za bei ndogo sana. Yaani unakunywa pombe ya 2000 kweli? Binti kama wewe unatakiwa utumie majaga master, mabia makubwa makubwa. Wewe agiza hata Heineken, mimi nitalipia tu. Eh? Wewe unachukuaje pombe za 2000, 3000? Au ni mambo ya wanafunzi bana. Usiniaibishe, sawa?
We Mwarabu unanichanganya mimi jamani. Ha, ni katika madanga yangu yote sija kupata Mwarabu mimi. Leo embe limeangukia kwenye mnazi leo. Ah, basi sawa, nimekuelewa. Usijali kabisa Mwarabu. Ngoja nimalizie kunywa zangu hapa afu tuondoke. Yani pazuri jamani. Sijawahi kutembea sehemu nzuri kama hii. Nimependa sana hapa kwako Mwarabu.
Okay, sawa, tuweza tukaongozana tukaenda chumbani maana muda umeenda sasa hivi.
Jamani angalieni, yani vitu vya samani tu, madhahabu, macheni, yani mtaondoka na vitu vingi. Haya basi sawa, twende tu.
Kwani kwa maeneo gani haya tena? Lakini hapo bwana nyumbani. Ha, utakuwa mwanamke ameniibia. Yaani hapa sioni hata nguo moja ambayo nibaki nayo. Na jana nilikuwa nimevaa suruali yangu ile na shati yangu ya light blue. Ameondoka na kila kitu huyu mwanamke. Ah, ama kweli pombe sio chai jamani. Hey. Mbaya zaidi sikukumbuka hata kuvaa kinga. Yule mwanamke si atakuwa ameathirika? Ah, ama kwa nimpigie yule mzee yule wa kule kwenye baa.
Nani tena nipigie simu sasa hivi? Nilijua tu atakuwa ni huyu kijana. Nilijua tu lazima huyu kijana atanipigia simu tu. Ehe, halo. Niambie kijana.
Halo. Nilikuwa nataka kufahamu taarifa za huyu mwanamke ambaye nilikunywa naye jana hapo kwenye baa yako. Alafu kisha nikaondoka naye.
Kumbe kijana unamzungumzia Maria. Kweli nilikushauri sana jana. Kabla ya kuondoka naye huyu mwanamke, jitahidi.
Kama umepitiwa sana, umelewa pombe, kumbuka hata kuvaa kinga. Vipi, ulikumbuka hata kuvaa kinga yoyote au ulienda pekupeku tu?
Yaani kwa hali niliyokuwa nayo jana mzee wangu sikudangani. Mimi jana nimetembea pekupeku hivyo hivyo yani. Sasa na kumbe ulinishauri. Sasa kwani ukuniona hata mzee wangu mimi nilikuwa nimelewa, ukanizuia hata jamani. Mwisho wa siku mimi nimeenda kujichanganya kwa yule mwanamke. Alafu mbaya zaidi mwanamke mwenyewe ni mwathirika. Unaona pombe ilivyokuwa na madhara sasa.
Yaani wewe hata kama ungekuwa ni mjinga kiasi gani, hata picha uoni kweli? Yaani huyo mwanamke unamuona kabisa alivyokaa amecharuka vile, na wewe unaenda kujichanganya. Wewe hujasikiza hata ngoma ya Marioo ile nakwambia, ana sura nzuri, shepu ana lolote mwaswa, ila za ndani ana umeme. Pole sana kijana, wewe anza kujipanga tu kumeza ma ARV. Haya ndo madhara ya kutumia pombe. Ukiendekeza sana pombe na wanawake, mwisho wa siku maendeleo yote yanakuwa nyuma.